Hii sasa gani? Hii ama yetu sasa hii. Haya, sasa hii iko na mbili. Hii iko ya sasa iko na itakuwa na tatu hata ya sasa hii.
Alafu the last day,
Aha. The last day.
unaona 15 15 ikawa ni Sabbath, ndio?
Aha. Yeah.
Na sabato ya leo ya uumbaji na siku ya mwisho ya Idi ni Friday Sabbath.
Aha. Kwa hivyo hii ambayo anajaribu kutafuta hapa ya kuanzia Friday jioni, hiyo itakuja ikuwe na sabato nne. Nimetaja kuhusu sabato katika Idi. Tunaenda gani? Visit. Tumalize hii maneno. Haya, sasa si tuone watu ambao walifika pale kwa kaburi. Kuna shida pia tukiwajua? Hakuna shida. Yes. Ni Wednesday. Tulianza Wednesday, kwa hivyo ni Wednesday. Very nice. Very nice. Now, aha, utatusomea? Tunataka tutafute tu hao watu, tujue hao watu kadhaa ambao wali visit the whatever kaburi ya? Visit. The first one. Si mtu ataje tu wa kwanza. Katika visit nilikuwa tu nitaje hao watu ambao walitembea pale. Hapo hakuna mambo mingi, masomo mingi mingi. The first one, Mary Magda. Gen Z watamuita aje? Ati Magi. Mary Magi. Mary Magi. Mary Magi. Mary Magi. The second one, ungetusomea tu hapo. Soma 28.
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Aha. So huyu Mariamu wa pili ni nani? Mary mother of who? Mary mother of Jemo. Pastor anasema Jemo. James. Nimekusikia. Aha, huu nani mwingine ako kwa hiyo verse? Hapana. Kwa hiyo verse kuna mwingine. Kwa hiyo verse kuna mwingine. Haya, tusomee verse Mark. Tusomee Mark 16 verse 1. Tuone watatu. Kuna watu kadhaa.
Inasema hivi:
Watatu ni nani? Soma, soma, soma.
hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome.
Aha. Aha. Na nani?
Salome.
Salome. Tuongeza mwingine. Tusomee Luke 24 verse 10.
Luke 24:10.
Aha.
Luke 24:10 inasema nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengine waliokuwa pamoja nao.
Sijui kama iko. Aha. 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 Very nice. Wanne ni nani? Ameitwa Yohana, kwa Kiingereza Joanna. Joanna, si Johana, Joanna. I think ni jina ya a lady. This must be a lady. Ameitwa hivi, ako na double whatever. Then kuna wengine hapa ambao wameitwa other women. Si other woman, other. So they were many. They were many, more than two. More than two. Hapo kuna mtu anahitaji dawa. Number 5. Number 5. Tusomee pale Luke 24:12. Hapo verse 12. Verse 12 tupate mwingine.
24 verse 12.
Aye. Tuko na mwingine.
Maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakusadiki.
Aha.
Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani.
Ati nani huyo?
Petro.
Petro. Si tumempata? Hapo haina mambo mingi. Nataka tuangalie hata ni wa mwisho mmoja. Aha.
Aya, hebu tuangalie John. Hebu tuangalie John 20. John 20.
Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Aha.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yashua alimpenda.
Aha. Ngoja. Ah, sawa. Yule mwanafunzi mwingine ambaye Yeshua alifanya nini? Alimpenda nani? Alimpenda John. Si tumepata? So, si unaona ni watu wengi ambao walienda pale kaburini kuhakikisha kweli Masihi Yeshua amefufuka. Ni wangapi? Ambao wamesema ni sita, tumeanguka. Kwa sababu hapa kuna kashida kidogo ambako kanasema adha na hatujui ni wangapi. Huenda hata sijui hii side kuwekwa kati ni wasisikie. Mchungaji wetu akiweza pata mabaya ambayo hatapata. Amen. Hatapata. Uko sure ni mama mmoja au wawili wataenda kumwangalia? Washirika kama? Kwa hivyo mama wengi ambao walikuwa wanafunzi wa Masihi Yeshua wanaweza kuwa ni wao wako, wanaweza kuwa wako wapi? Si niko sawa sasa? Number 1, 2, 3 zimeisha. Baba Jazz, asante na mbarikiwe sana. Amen.